Tuna madeni wa Afrika ambayo kuyalipa ni mpaka siku ya Kiyama, inagharimu mkono wa Mungu kutoa kwenye madeni hayo. Lakini wao wazungu wa Marekani kazi yao ni kuprinti pesa. Wanapoishiwa pesa wanaprinti. Sisi kazi yetu tunakopeshwa, wa Afrika mnakopeshwa, na mkopo ule mnaambiwa mrudishe kwa dola. Dola sisi hatuziprinti hapa, tunapata wapi dola? Lazima tuuze vitu nje ya nchi ili tuingize dola. Tukitaka kuuza vitu nje ya nchi wanashusha soko. Mnauza mambo mengi, mnapata vidola vichache, deni liko pale pale, mtanyoka mkae chini ya mikono yangu. Lakini Mungu anasema siku za mwisho katika Afrika, Mungu anawainulia mtu wa Afrika ajuae maarifa, atakayeivusha Afrika kwenye daraja lililokwama. Liko daraja limevunjika la Afrika kwenda kwenye kesho yao. Hii si hali yetu, haya siyo maisha yetu. Tumelindwa hivi na Bwana kwa ajili ya kuvuka. Vuka Afrika, vuka na watoto wako, vuka na mali yako, vuka na utajiri wako, vuka na familia yako, vuka na pamba yako na madini yako na mifugo yako na korosho zako. Vuka Afrika, na Mungu atakuinulia mtu wakati ujao atakayekuvusha. Na huyu mtu hatakuja kwa mkono wa binadamu, atakuja kwa mkono wa Bwana.